Uganda imepitisha sheria ya kukabili mapenzi ya watu wa jinsia moja. Hatimaye Rais Yoweri Kaguta Museveni amepitisha kuwa sheria muswada wa 2023 wa kupiga marufuku nchini humo na kuwachukulia hatua kali wanaojihusisha na mahusiano ya kingono ya watu wa jinsia moja, licha ya maonyo na vitisho vya nchi za Magharibi. Hayo yamepitishwa Jumatatu na Spika wa Bunge la Uganda Anita Among, ambaye amesema kuwa Rais Museveni amepasisha sheria hiyo kwa mujibu wa sura ya 91 kifungu kidogo cha 3A ya katiba ya mwaka 2015. Spika Among amesema, tumesimama kidete kulinda utamaduni, thamani na maazimio ya taifa letu kwa mujibu wa malengo yetu ya taifa nambari 19 na 24 na pia kwa mujibu wa kanuni za sera zetu. Wananchi wa Uganda wamezungumza na ni jukumu letu kuitekeleza sheria hii kwa uadilifu, kwa dhati na kwa njia madhubuti. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu yeyote anayejihusisha na ngono za jinsia moja au anayeshikilia kuwa na vitendo hivyo anaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela. Spika wa Bunge la Uganda amesisitiza kuwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki katu haitaunga mkono vitendo vichafu vya mapenzi ya watu wa jinsia moja na kueleza kuwa lengo la sheria hiyo ni kuwalinda Waganda dhidi ya fitina ya mashoga na waungaji mkono wao. Machi mwaka huu bunge la Uganda lilipitisha muswada wa sheria hiyo inayoharamisha kujitambulisha kama mtu wa uhusiano wa jinsia moja au LGBTQ na kuzipa mamlaka madaraka makubwa katika kukabiliana na raia wa nchi hiyo wanaojihusisha na uovu huo. Rais Yoweri Museveni amekuwa mstari wa mbele kulaani vikali mahusiano ya jinsia moja kwa muda mrefu, na mwaka 2013 alitia saini sheria kukabiliana na ufuska huo. Wananchi walio wengi Uganda wanasema inahitajika kuwaadhibu wanaojishughulisha na harakati za kuhamasisha uhusiano wa jinsia moja ambazo zinatishia maadili ya kitamaduni na kidini katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie sheria dhidi ya LGBTQ huko Uganda imemkasirisha Rais wa Marekani Joe Biden na ametishia kuiwekea nchi hiyo vikwazo. Rais Joe Biden wa Marekani amelaani sheria mpya iliyotiwa saini na Rais Yoweri Museveni wa Uganda dhidi ya vitendo vya ushoga na kusema kuwa Marekani inaweza kuiwekea Uganda vikwazo, huku akitoa wito wa sheria hiyo kufutwa mara moja. Kwa mujibu wa sheria hiyo, watu wanaoshiriki kwenye vitendo vya ulawiti na usagaji watatumikia hadi kifungo cha maisha jela. Biden amesema ameliagiza Baraza la Usalama wa Taifa la Ikulu ya Marekani itathmini athari za sheria hiyo katika nyanja zote za ushirikiano wa nchi hiyo na Uganda, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa Marekani kusitisha kutoa huduma za usalama chini ya mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kusaidia maambukizi ya ukimwi PEPFAR na aina nyingine za msaada na uwekezaji. Vilevile, Rais wa Marekani ameeleza kwamba sheria yake itazingatia athari za sheria hiyo kama sehemu ya mapitio yake ya kustahiki kwa Uganda kwa sheria za ukuaji na fursa ya Afrika. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani mara nyingi hutumia silaha ya vikwazo dhidi ya nchi na mataifa yenye misimamo huru na yanayohalifu kufuata sera za nchi hizo. Spika bunge la Uganda Anita Among alitangaza na kuthibitisha Jumatatu kwamba rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni amepasisha rasmi sheria kupiga marufuku nchini humo na kuchukulia hatua kali wanaojihusisha na mahusiano ya kingono ya watu wa jinsia moja kwa mujibu wa sura ya 91 ya 3A ya katiba ya Uganda ya mwaka 2015. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mwakilishi wa masuala ya kigeni na sera ya usalama Joseph Borrell amesema hana matumaini kuhusu hali ya Ukraine na anaamini kuwa Urusi haitajadiliana hadi itakaposhinda katika mzozo wa Ukraine. Anasema, ninaona nia ya wazi ya Urusi kushinda katika vita. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya alisema akizungumza katika kongamano la wataalamu huko Barcelona, Uhispania. Anasema Urusi haitafanya mazungumzo hadi ishinde. Sina matumaini katika matarajio yangu kuhusu jinsi mzozo huu unaweza kuendelezwa katika majira ya joto, alisema na kuongeza kuwa Umoja wa Ulaya unapaswa kuendelea kujenga msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine. Borrell alisema mapema mjini Brussels kwamba wakati akiendelea kuratibu usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine kutoka Umoja wa Ulaya, hakujiona kama mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya, bali waziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu wakijadili mahusiano baina ya nchi hizo mbili pamoja na ushirikiano ndani ya mfumo wa NATO ili kuimarisha usalama wa bahari ya Atlantic, Ikulu ya White House imesema kwenye taarifa yake. Rais Biden alimpigia simu Rais Recep Tayyip Erdogan na kumpongeza kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Uturuki. Taarifa hiyo ilisema walielezea dhamira yao ya pamoja kuendelea kufanya kazi pamoja kama washirika wa karibu ili kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao. Pia walijadili utayarifu wao kama washirika wa NATO kushughulikia changamoto za kikanda na kimataifa.
ikiwa ni pamoja na kuimarisha usalama wa kuvuka Atlantic katika mkutano wa NATO huko Vilnius, kulingana na White House. Mkutano wa 2023 wa NATO umepangwa kuandaliwa na mji mkuu wa Lithuania mnamo Julai 11 hadi 12. Biden aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba awali alijadiliana na Erdogan Sweden uwezekano wa kujiunga na NATO na kuongeza kuwa ana nia ya kuendelea na mashauriano na rais wa Uturuki wiki ijayo. Kumbuka, Ufini na Uswidi zilituma maombi ya kujiunga na NATO mnamo Mei 18, 2022, lakini Uturuki ilizuia mara moja ombi lao la kuingia katika kambi inayoongozwa na Marekani, ikizitaka nchi za Nordic kutangaza mashirika ya Wakurdi kama vikundi vya kigaidi na kuwarudisha watu wanaotuhumiwa kwa ugaidi au kushiriki katika jaribio la mapinduzi lililoshindwa nchini humo mwaka 2016. Ili kutatua masuala haya, Uturuki, Ufini na Uswidi zilitia saini mkataba kabla ya mkutano wa kilele wa NATO mwaka 2022 na kuainisha hatua mahususi ambazo nchi hizi mbili za Nordic zinapaswa kuchukua kama inavyotazamwa na Uturuki. Kwingineko, msururu wa milipuko umetikisa mji mkuu wa Ukraine wa Kiev mapema Jumanne, gazeti la Klimenko Times la Ukraine limeripoti. Utawala wa kijeshi wa manispaa ya Kiev umesema kwenye kituo chake cha Telegram kwamba mfumo wa ulinzi wa anga umeanzishwa katika mji mkuu wa nchi hiyo. Ving'ora vya tahadhari vya uvamizi wa anga kwa sasa vimewashwa katika mji mkuu wa Ukraine na pia katika mikoa ya Kiev, Kirovograd, Cherkasy na Chernigov. Kwingineko, upelelezi wa Urusi umegundua kuwasili kwa vikosi vya mamluki wa kigeni huko Kharkov na viunga vyake. Andrei Marochko, kanali mstaafu wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, amesema Jumanne. Anasema wageni wamekuwa wakiwasili Kharkov na maeneo jirani katika vitengo vidogo. Hizi zote ni vitengo vilivyochanganywa vya Kiukraine na vya kigeni na vinaundwa na wageni pekee, alisema akinukuu data za uchunguzi. Kulingana na Marochko, ingawa mamluki wanaozungumza Kiingereza na Kipolandi wanatawala, pia kuna Wajerumani, Wafaransa na Wahispania miongoni mwao. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, alisema kuwa vikosi vya Urusi vilizuia shughuli za vikundi viwili vya upelelezi na hujuma za Ukraine katika mkoa wa Kharkov na Lugansk People's Republic. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine kila siku wanahamisha makumi ya magari ya kivita katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia ili kuvuruga umakini wa vikosi vya Urusi na kuficha mwelekeo wa mashambulio yao. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa harakati ya umma ya Tuko Pamoja na Urusi, amesema siku ya Jumanne. Anasema katika mwelekeo wa Zaporizhzhia vifaa vinasonga kila wakati na hii inafanywa mara kwa mara wakati wa mchana ili watu wetu ambao ni wengi katika eneo hilo watuambie kuhusu kufanya hitimisho lisilo sahihi juu ya mahali ambapo vifaa vinahamia na kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Makumi ya vipande vya silaha nzito kwa mtazamo wa kwanza vinahamishwa bila maana kila siku kutoka sehemu fulani hadi nyingine. Hili ni jaribio la kutupotosha na kuvuruga usikivu wetu kutoka kwa hatua ya mashambulizi ya kimsingi, kwa sababu kwa hakika athari ya mshangao ni dhamana ya mafanikio yanayowezekana katika shambulio hilo. Silaha za Kiukraine zimesalia katika eneo la Zaporizhzhia na kundi la vita la Ukraine halipungui, alidokeza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza Jumanne kwamba uongozi wa nchi hiyo umefanya uamuzi juu ya jinsi na lini wanajeshi wa Ukraine watasonga mbele. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na mtandao wa dunia wa channel ya China CGTN yanaonyesha kuwa idadi kubwa ya waliohojiwa duniani kote wanapinga kufunguliwa ofisi ya mawasiliano ya shirika la kijeshi la NATO nchini Japan. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Press, baada ya waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida kutangaza wiki iliyopita kuwa serikali yake inafikiria kufungua ofisi ya mawasiliano ya NATO nchini humo, matokeo ya uchunguzi wa maoni uliofanywa na CGTN yameonyesha kuwa athari ya watu waliohojiwa duniani kote wanapinga suala hilo. Kwa mtazamo wa wengi waliotoa maoni yao, hatua hii inahatarisha amani na utulivu wa kikanda. Kishida alitoa maelezo hayo baada ya balozi wa Japani nchini Marekani kusema mapema mwezi huu kwamba shirika la kijeshi la NATO linaloongozwa na Marekani linapanga kuanzisha ofisi yake mjini Tokyo, ya kwanza barani Asia, ili kurahisisha mashauriano katika eneo hilo. Hayo yanajiri katika hali ambayo China imeonya na kutoa indhari vikali kuhusiana na uamuzi huo. Kufuatia msimamo huo uliotangazwa na Tokyo, nayo wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini imesema Japan inajaribu kuvuruga na kuondoa amani na utulivu katika eneo la Asia Mashariki kwa kuasisi muungano wa kijeshi na NATO. Kwingineko, gazeti moja linalochapishwa nchini Marekani limeripoti kuwa China imekataa ombi la Marekani la kufanyika mkutano kati ya mawaziri wa ulinzi wa nchi hizo mbili kando ya kongamano la kila mwaka la usalama nchini Singapore. Sambamba na mikwaruzano inayoendelea kushuhudiwa kati ya Marekani na China na kauli za vitisho zinazotolewa na Washington dhidi ya Beijing katika nyanja mbalimbali zikiwemo za Kiuchumi na kijeshi. Sasa hivi zimeripotiwa habari za kukataliwa ombi la Washington la kutaka kifanyike kikao kati ya mawaziri wa ulinzi wa nchi hizo mbili. Wiki iliyopita, John Kirby, mratibu wa mawasiliano ya kimkakati katika Baraza la Usalama la Taifa la serikali ya Marekani, alitangaza kuwa Pentagon inajaribu kuanzisha mazungumzo kati ya Austin na waziri wa ulinzi wa China. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imetangaza kuwa gazeti la Wall Street limeinukuu wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, na kuandika kuwa China haijakubali ombi la Washington la kufanyika mkutano kati ya mawaziri wa ulinzi wa nchi hizo mbili wiki ijayo nchini Singapore. Jamhuri ya Watu wa China ilifahamisha Marekani mapema mwezi Mei kwamba inapinga ombi la waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin kukutana na waziri wa ulinzi wa China Li Shangfu, Pentagon imeongeza katika taarifa yake. Awali kabla ya hapo, waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang alisisitiza juu ya haja ya kurekebishwa tabia ya Washington kuhusu swala la Taiwan na akasema kuwepo uthabiti katika uhusiano wa Marekani na China ni jambo la lazima. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.